Wasallu bil-layl wan-nasu niyam, na swalini usiku na hali ya kuwa watu wamelala. Sasa hapo ndio unaonyesha ushujaa wako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bila kumuonyesha mtu yote. Sio tena asubuhi wasimulia, jana bwana nilikuwa nimeamka usiku kuswali, unajua kawaida yangu mimi naamka usiku kuswali, ili watu wajue kwamba wewe ni wewe na Mola wako. Lakini kaida yako sio kuzungumza, lakini wewe jalia kaida yako katika maisha kwamba wewe weka azma kwamba mimi nitasimama usiku kuswali, hata kama ni rakaa mbili nitaswali, talala, kiamka nitaswali. Ikitokea mathalan wiki nzima, mwezi mzima wafululiza kuswali, khair. Lakini imetokea mathalan wiki hiyo una uchovu, labda katika wiki nzima umesimama mara moja tu, utalipwa zote zile, kwa sababu nia yako wewe ni kuswali usiku. Umepitiwa na usingizi, umezidiwa, lakini iwe ni kaida kwako wewe mutarida, na ndiyo ada yako wewe kusimama usiku kuswali. Isiwe kwamba ada yako wewe usiku ni kulala. Ikitokea umeswali basi siku hiyo labda sijui ulikuwa una jipu la kusumbua au jino, kwa umekesha, kwa ndio umeamka kuswali. La, Muislamu hasa talibul ilmi hatakiwi kuwa hivyo, na hasa utakapokuwa umri umeshasogea, ushafika miaka 40, 42, 40, tayari ushakuwa mtu mzima wewe. Kwa hiyo jaalia kwamba katika kawaida yako wewe ni kusimama usiku kuswali. Hiyo kama umepitwa basi umepitwa tu mara moja, mara mbili, unafahamu? Wiki imekupita wiki nzima kuswali, lakini kawaida yako wewe ni kusimama usiku kuswali, kwa sababu usiku maisha si wiki tu, ni maisha ya kudumu. Kwa hiyo jaalia kwamba utaratibu wako, weka alamu yako ikuamshe, kama ni saa 9, saa 9:30, saa 10. Leo umechoka, imeita wazima, hiyo sio neno. Lakini umejiwekea utaratibu wewe kuamka usiku kuswali. Chukua udhu, tawadha, swali. Utaweza kuswali rakaa 2, rakaa 4, rakaa 6, rakaa 8, swali, swali witri, lala, subiri alfajiri. Kama una hofu ya kulala na kuamka, basi weka utaratibu tu kwamba ukiamka saa 10 basi ulale tena mpaka ingia alfajiri. Waswali swala zako zilizokadiriwa, usoma Qur'ani, utanyanyua mikono, utamuomba Allah jalla wa ala yanayokusibu. Ikiingia alfajiri, swali rakaa 2 za alfajiri, nenda zako msikitini. Ukirudi pumzika, yani fanya adhkari baada ya kuswali ishraq, pumzika kama ni watu wa kupumzika. La, kama ni watu wa kazi, nenda kazini.